Jameni, tumuombee President Uhuru Kenyatta. Amepatwa na hasira ya ajabu. Amepatwa stress. Yale aliongea kule Turkana, naona kama ako na stress kubwa. Ya, kwa sababu sasa kama rais wa nchi akikasirika, watoto wote watapotelea mbali. Ni lazima kuwe na uvumilivu, uongozi ambao una uvumilivu vile vile. Sisi hatuna uhasama na yeyote. Sisi tuna shida na uongozi mbaya kwa sababu tuna uzoefu. Ukimsikia ndugu mwingine anaitwa Ruto, huyo nadhani anapatia Uhuru stress. Huyo jamaa, ama niwaelezee vile nchi inaweza kuwa. Nakubaliana na Uhuru Kenyatta, rais akisema wafisadi hasa wanyimwe haki ya kugombea viti. Lei akisema hivyo nakubaliana naye kabisa, lakini angalie hapo karibu na yeye kukoji, kukoji hapo karibu, next to him kukoji. Mheshimiwa Rais, anza hapo. Pengine wananchi wa Kenya unaweza ukadhibiti uka save a little bit of credibility. I agree with you that those who are corrupt should not be allowed to ascend to positions of leadership. Lakini angalia next to you, nyuma yako, kando yako. You have to begin there. This is why anapata stress.